Okay, Angelina unaiona na unaimba kwa sauti nzuri kabisa. By the way ni kwamba ni moja ya chorus ambayo imekuwa kali sana. Au vibana anaitwa Bruce Melodie, ngoma inaitwa Abu Dhabi. So umepishana nao pishana nayo huko najua bonge bonge moja la joint. Big up sana kwa mshikaji wetu kwa kila ambacho amekifanya. Mziki wa Burundi sasa hivi na Rwanda kidogo unasogea sogea tofauti na zamani. Eh bwana, kama unaangalia kwenye Insta live ya kwangu, of course unamwona Ian. Miongoni mwa wageni wangu ambao leo wamefika hapa, tutashare nao story nyingi sana, lakini nimekwambia kabisa kama unataka kushiriki na una event yako ndogo ndogo unataka ifanyike pia, ucheki sana Eko Sanaa, of course tuko hapa pia tunakuhudumia kwa chochote ambacho utahitaji. Eko Sanaa tupo. By the way, ukipita pita pale nje pale, kwa wale ambao wamesha kufika Midundo Radio, mnaona kuna eneo moja zuri limekaa kikacha nini, basi pale panaitwa Eko Sanaa Terrace, ambapo pia utaenjoy pia kuona vitu vingi sana ambavyo vipo pale, free wifi, lakini pia utapata vitu vingine kama cocktail na vitu vingine vingi. Lakini pia kama unataka ofisi yako nzuri, umekaa sehemu ya kutulia, basi wacheki sana base pia, kwa sababu nao pia wanakuambia kabisa ofisi nzuri inapatikana Sidea Tanzania, au vibana. So karibu kwa chochote ambacho nakuwa nacho. Ukiwa Sidea bwana, utapata free wifi, utapata kahawa nini, angalau uchangamshe mwili wako, lakini pia utapata of course chai ya asubuhi na vitu vingine vingi. Vitabu vya kusoma pia vipo kwa ajili ya kuchangamsha akili yako uweze kukaa sawa au vipi? So dondoka pale Instagram yangu natumia Seba Tanzania, namuona Tresha, namuona Nay, lakini pia Dominic na washikaji wengine wengi ambao pia wanaangalia hapo. By the way, bwana karibu kwenye show I say.
Ya, asante sana bwana.
Karibu sana. Kwa mara ya kwanza sasa hivi nakuja Midundo Radio.
Asante sana. Yes.
How do you feel mzee wangu?
Ah, naona safi. Naona safi, mazingira safi na ya, nadhani kama mnavyosema wenyewe mnataka kusongesha huo aina hii ya mziki.
Okay. Inaua mziki yani.
Basi nadhani tunaweza tukaenda.
Tunasonga. Ndio maana ukifika hapa ndani najua tangia umetoka huko nje ushaona mtiririko mzima mpaka hapa.
Eh, ndio.
Of course, kikubwa bwana, sisi hapa always we Africanacity. So Uafrika zaidi ndo jadi yetu.
Ehe. Safi.
Wakati nawaza siku moja kwamba kwenye haki za msanii, hebu tutafanya fanya jambo gani ili mradi wasanii pia ambao wanafanya muziki huu huku tuwapeleke juu zaidi.
Ndio.
Of course, nikawaza kitu kimoja, akina haya nitawapataje hawa?
Eh.
Inasemekana wasanii ambao mnafanya muziki huu mmejitenga kidogo kuliko na wasanii hao wengine. Sijui imekaaje kaje kwa upande wako.
Ah, hapana, siwezi kusema kama tumejitenga. Unajua mziki huu, unajua music ni safari ndefu sana.
Oh yeah.
Na safari ya music ina mambo mengi sana.
Ndio.
Ina wewe kwanza unafanya music, alafu kuna vyombo vya habari.
Ehe, hapo tunaingia na sisi hapo.
Unaona eh?
Jamani tunaingia na sisi hapo.
Eh, sasa sasa nyinyi ndio mnaingia sana kwa sababu nyie ndio mnaweza kumpandisha mtu au nyie ndio mnaweza mkamteremsha mtu.
Oh yeah. Na kumshusha.
Kuna hayo mambo siku zote yapo hivyo.
Oh. Okay.
Sasa hao wanaonekana wamejitenga kidogo kwa sababu kwamba unaweza kukuta labda mtu ametengeneza mziki wake, katumia gharama zake, anapeleka radio, afu mziki wake haupigwi.
Yeah, kweli. Ndio. Haupigwi ya kweli kweli.
Unaona eh?
Ndio.
Sasa ile inakwenda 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 inafika time unaona mimi naweza kupiga live. Kwa nini mimi nisiwe napiga piga tu kwenye video vyangu live huku kwenye radio tuachane nako?
Sio
Sasa kumbe nao vile vile hawajui wanakosea kitu.
okay.
Unapoacha huku kwenye radio vile vile watu wanakusahau na hawakujui, unaona eh?
Na huko nako anapata. Oh.
Kwa hiyo inabidi vitu pambane hao jamaa wa radio nao wapige, watu wa TV wapige na live zako upige.
Eh. Ndio kwenye live kule ona, oh yeah.
Unaona eh?
Of course combination ambayo inakaa hapo na kwa wote ambao unanitazama sasa hivi, unajua kabisa ukikaa radio ukakaa na ndugu zako wa mtaani huko ambako unafanyia kazi siku zote, ndio maana hata ambao tunapiga redioni, lakini pia nao wanafanya show.
Na ndio nyingi tu, nyingi.
Nadhani show zinatokea redioni pia, wanafanya matamasha huko bila redioni, na maana sasa matamasha watu wataendaje?
Ndio hivyo. Alafu sasa vile vile redio inasaidia kitu kimoja. Redio inakurahisisha wewe kufika mbali zaidi.
Oh yeah.
Unajua redio mtu anaweza kukaa tu sehemu akakusikiliza, akasikiliza, akavutiwa.
Oh. Okay.
Siku akisikia wewe una show. Atasema da, huyu jamaa namsikiaga sikiaga, ngoja nikamuone live.
Oh yeah.
Unaona? Lakini sasa kama unapiga tu huku vijiwe ambavyo watu ambao wale tunawakusudia.
Okay.
Maana mara nyingi sana ujue mtu ili uwe maarufu ni jamii yako ikujue.
Yes.
Ingawa wanasema nabii hajulikani nyumbani, lakini nyumbani ukijulikana, mimi nadhani milango inafunguka vizuri zaidi.
Okay.
Unaona eh? Kwa sababu sisi huku tunakuta katika upande huu mara nyingi sana watu, ndio maana wanasema watu wamepotea, kwa sababu watu unakuta wengi wanaenda kufanya matamasha ya nje ya nchi, wanafanya yaani kuna vitu ambavyo wanafanya, kuna matamasha mengine ambayo yanafanyika huko, mtu anaweza kukuta mtu yuko Alliance Française labda yuko huku sehemu nyingine ambayo
Ah. Oh yeah.
Huku labda
Sio kwa wenyeji wenyewe. Sasa wenyeji wenyewe ndio wazuri zaidi wakikujua.
Okay.
Nadhani Watanzania wenyewe wakikujua na kuweza kusapoti, nadhani kuna uwezekano mkubwa sana unaweza kusimama.
Kuna mtu aliniambia bwana muziki wao sio hapa. Of course ni mwanakacha mmoja akasema baadhi ya wasanii wengi ambao wanafanya mziki wa live, huu mziki wao sio wa hapa, ni mziki wa nje ya nchi. Hii kauli kidogo mimi nilipingana nayo. Sijui leo tuko na Ian hapa. Ian, unaweza kutuambiaje kuhusiana na hii kauli ambayo mtu anakuambia huu mziki ambao wanafanya watu hawa sio mziki wa hapa huu? Sasa najiuliza ni mziki wa wapi wakati sisi bado watu wanafanya hapa?
Aha. Unajua kuna kitu kimoja, unajua siku zote binadamu sisi tunaipenda kujikataaga wenyewe, unapenda cha mwenzako cha jirani, unajua eh. Kwa hiyo sasa sisi ndo tunafanya kitu cha nyumbani kabisa, lakini sasa kwa sababu Watanzania wakijiangalia pale wanajiona wenyewe, wanaona hii ngoma mimi sinaionaga kule mtaani, au muziki kama au melody kama hizi sasa anataka vile vya Amerika, vile vya sound kama vya Nigeria, unaona eh?
Ndio. Oh.
Kwa hiyo ndio maana wale wanaona kwamba wao rahisi kupokea vya nje, lakini vya kwao hawavitaki kwa sababu hawana mzigo huko unaofanya ni cha nyumbani sasa hasa.
Oh yeah.
Umeona eh? Ni cha nyumbani hasa.
Ndio.
Sasa ni kwamba ni wao tu ni ile mentality inabidi wa change tu sasa mentality hizi za kwamba tujikubali kwanza.
Mentality. Okay.
Unajua tukishajikubali basi ule mziki nao unapita. Lakini sisi wengi hatujikubali.
Oh. Ndio maana
Unakubali cha Nigeria, unakubali cha Amerika. Unaona?
Okay.
Ndio shida inapokuja hapo.
E bwana, Haki za Msanii ndio kipindi hewani sasa hivi kupitia Midundo Radio, so ndio kupitia www.midundoradio.co.tz, sauti za Afrika Mashariki. Lakini pia tucheki kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tutumie midundo_online. Ni cheki personal kupitia ukurasa wangu wa Instagram. By the way, niko live kabisa sasa hivi pale kupitia Swaiba Tanzania. So unaweza kanicheki pia, mchongo ni mrahisi sana. Niko na Ian, tunajijenga mawili matatu kuhusiana na jinsi gani unaweza kukuza of course muziki sasa huu ambao watu wanaufanya. Na nadhani moja ya mada ambayo nilikwambia inabidi tujadili. Wewe ni mtu ambaye umefanya muziki muda mrefu sana huwa live.
Ndio.
Lakini pia mnajua, utakuwa unajua kuna baadhi ya njia zikifuatwa hizi tutaweza kupromote muziki huu na watu wakauelewa zaidi.
Ndio.
Hebu tuanzie hapo kwanza.
Ndio. Mziki huu mimi nadhani kitu kikubwa unachokosa ni kama nilivyosema, namba moja ni promotion kwanza kwenye hizi radios.
Okay.
Unaona eh? Alafu platform. Platform nikimaanisha kwamba haya majukwaa. Unaona eh? Kwa mfano tunajua tuna matamasha yetu kadhaa bado tunajua yako maarufu kabisa.
Ndio. Yes.
Sasa music ile nayo ikiwa inakaribishwa kwenye yale matamasha, siwezi kuyataja majina, lakini yako matamasha unajua makubwa ambayo yanaingiza Watanzania wa Dar es Salaam wengi.
Okay. Yes, kweli wengi sana.
Kwa hiyo sasa ukiwaingiza hawa jamaa nao katika ule muziki wao wakaonekana pale, kwa sababu wakipandaga jukwani unajua wenyewe wanashambulia kweli kweli na utawaelewa.
Yeah, yeah, yeah.
Unaona eh? Mfano mdogo tu ni kama muziki huu wa mnanda ambao sasa hivi umekuja kuwa singeli.
Of course experience nadhani nimeipata sana Sauti za Busara, the ambao wana perform. Bahati nzuri sana sasa hivi kuna ingoma hapo juu, ngoma kita yote ni muziki ya live, lakini watu wamekuwa na vibe.
Ndio.
Nadhani pia kitu pekee ambacho napenda kwenu kwenye muziki wa kwenu, nadhani nyinyi mnajua kuchezea jukwaa zaidi kuliko mtu mwingine yote.
Alafu kitu kingine tena huku upande huu sasa, wale vijana ambao tulikuwa tunasemaga kwamba da kizazi kijacho kweli wataweza kupiga vyombo, huku na vijana wanapiga vyombo.
Oh yeah.
Unajua huku kwenye muziki wa Bongo Flava watu wanatumia sana kompyuta, studio, unaona eh?
Ndio, kila kitu sisi. Kila kitu.
Lakini sasa kuna kitu kimoja unaua ile guitarist, mtu anapiga piano, mtu anapiga drums, mtu anapiga ngoma.
Okay.
Unajua vitu ambavyo vile yani kama kusikiza mziki wa CD sinakaa nyumbani nasikiliza bwana. Mimi naenda jukwani kufuata kuona mtu ule umaarufu wake, kile ninachokisikiaga kwenye CD nataka nikione anakifanyaje.
Ndio hichi.
Kwa sababu hili gita ndo linavolia hivi, nataka nione anavolipiga.
Okay.
Au kinanda kinavolia hivi. Unajua huku kuna utajiri mkubwa sana upande huu. Sema kuna vitu vya kuangalia katika upande wetu ni kwamba tunahitaji kama hivyo promotion, tunahitaji kama hizo platform, na vile vile hata sisi katika upande wetu huku napenda kuwapa labda ushauri kwa wenzangu ambao wanapiga muziki huu nao vile vile waandike mashairi ambayo yanakaribia kwa Watanzania.
Oh yeah. Okay.
Unajua Watanzania wana mashairi yao fulani fulani hivi ambao ukiandika wanakuelewa, si ndio?
Oh yeah. Ndio.
Kwa hiyo yale mashairi ukiyaandika vizuri na Watanzania wakayaelewa, wakaanza kufuatilia na muziki wenyewe na tukautafsiri vizuri, ukawa wa kisasa.
Andika. Ndio.
Maana sisi tunapiga muziki lakini sometimes wanasema bwana huu kama wa asili, lakini sisi wenyewe tukitafsiri ule muziki ni kuutafsiri tu, kuchukua vile vile ulivyo, afu utafsiri kwamba unaongeza vionjo, unaongeza vitu fulani, unalingana na maisha yanayokwenda sasa hivi na teknolojia ilipo sasa hivi.
Yeah. Okay.
Basi unafika kama West Africa wanapiga miziki zile ngoma za kwao zile.
Ndio, yeah.
Wameziimprove zile, ndio kina Youssou N'Dour unasikia zile ngoma za kwao kina Masabaa yale manini wameingiza mule, unaona anavolia.
Yes. Ndio.
Ndio vile hata sisi tunaweza, na kuna kaka zetu walifanyaga zamani inaitwa 38.
Okay.
Walishaanzaga kuchokonoa hivi vitu na wakaenda mbali, lakini ndio hivyo unajua, ikafika time wale wakatawanyika, kwa hiyo ile vibe ikapotea.
Kuchokonoa vile.
Sasa ile vibe ikapotea, sasa hivi kupandisha tena ile vibe inakuwa ngumu, kwa sababu kuna watu wanafanya biashara zao unajua.
Oh. Ndo tuanze tena.
Unajua kwa mfano kama kuna mastaa wetu hawa, ile music ni biashara wewe.
Yes.
Kwa hiyo kupandisha mziki huu mwingine wakati naye anapiga huu inakuwa lazima atoke mtu mwenye hela yake, mwenye nia yake, achukue aseme kwamba nataka ni upromote huu mziki, utafika.
Nachukua. Uende kabisa. Oh.
Yeah.
Just true bana. Tunapiga story na Ian. Anatupa experience yake kwenye mziki huu ambao amekuwa nao kwa muda mrefu sana. Mimi ni Swaiba Tanzania. Tuli kwamba pale Instagram ya kwangu mimi natumia Swaiba Tanzania. Dondoka pale chap kidogo uone kile ambacho tunapiga story na ndugu yetu hapa, lakini pia nimekuambia Midundo Online Media pale YouTube, hichi ambacho tunapiga story hapa utakikuta hapo pia. Haya ni miongoni mwa watu ambao wamefanya mziki muda mrefu sana. Najua kuna challenge ambayo ulikuwa umekutana nayo.
Ndio.
Ukiachana promotion, lakini kuna challenge gani ambayo Aya anakutana nayo sana kwenye mziki huu ambao unaofanya?
Challenge kubwa sana mimi naweza kukwambia tu ni kwamba nafasi za kushiriki matamasha, hizi ndio challenge, lakini vitu vingi sana kwa sisi si vigumu sana. Kwa mfano kama unapoingia studio, mimi simtafuti mtu.
Oh yeah.
Mimi nikiingia studio mimi nitapiga mwenye gita, nitapiga mwenye video gani, marafiki sisi wenyewe tunaitana, njoo nipige back vocal nini.
Yote.
Kwa hiyo music kukamilisha si kitu kigumu sana kwa upande wetu sisi huko, kwa sababu wengi tunajua kupiga hivi vitu, sio lazima nimtegemee fulani, hatumtegemei mtu.
Oh yeah.
Kiingia studio ushajipanga, unajua muziki uko key gani, nini kinafanyika, kila kitu unajua kinafanyika nini, na wala umsumbui hata huyo sound engineer.
Okay. Producer sio sound engineer.
Mimi simsumbui, nikifika pale namtajia vitu ambavyo namtajia mimi yeye anavijua.
Okay.
Lakini sasa ukishatengeneza ule muziki, lakini kuna upande wa pili, business.
Yeah.
Umenipata?
Hapo sasa.
Business, unajua muziki ni kitu kingine, biashara ni kitu kingine. Sasa sisi tunakosa watu wa biashara. Na watu wa biashara kwa sababu gani tunawakosa? Hawaamini kama huu muziki wetu kweli unaweza kuja ukauza akarudisha hela yake.
Ukauza.
Unajua mfanya biashara yeye anaangalia hela yangu inarudi.
Hela yangu inarudi vipi? Okay.
Umenipata eh?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo sisi tunayo. Hatujaaminika kwamba sisi tunaweza tukarudisha hela za watu. Lakini mimi nadhani kama watu wangeweza kutuamini na kuwekeza upande huu, hela nayo zinaweza zikarudi tu. Kwa sababu kuna miziki mingi mingi tu imeanza from nowhere, sasa hivi imekuwa mikubwa tu.
Okay. Inarudisha hela.
Kuna muziki kama ya Singeli, kuna taarabu, hizi taarabu sasa hivi imeanguka, lakini kuna kipindi taarabu ilikuwa ishikiki, hizi ndombolo, ni watu wanatokea wanakaa nyuma ya ile biashara, wanasukuma.
Oh, yeah. Juzi tu hapa ilikuwa juu sana. Okay.
Hata hii Bongo Flava yenyewe hii kuna magodfather wako nyuma, wao wajui.
Gurudumu linaenda. Yes.
Mimi nakwambia wako wamekaa nyuma, hao ndio muziki wa Bongo Flava.
Okay.
Hao wakitoa senti yao kwenye muziki wa Bongo Flava, muziki wa Bongo Flava unaporomoka.
Ah. Una drop chini. Oh, bana.
Wako magodfather. Sasa sisi na sisi tunahitaji magodfather. Ukipata hao magodfather ambao wao wanaweza wakapambana na media, wanaweza wakapambana na chochote kile kinachokaa mbele kufungua njia ya muziki huu.
Ambao wataweza. Wanaweza kupambana chochote. Okay. Yes.
Na hiyo ndio challenge kubwa ambayo sisi tunakutana nayo, kwa sababu huwezi kupata hao magodfather mpaka wakuamini wewe kwamba kweli wewe hela yangu nikiweka hapa inarudi.
Ndio. Ah. Sawa.
Unaona?
Bwana, niko na ndugu yangu hapa tunayajenga mawili matatu kuhusiana na mziki wa asili, lakini pia kama ulikuwa ufahamu vizuri, hebu acha tu press play moja ya ngoma ambazo amezifanya ndugu yangu hapa, alafu then tujue muziki unaendaje. Najua una sound vizuri sana kusikiliza, hebu acha tusikilize, alafu then tutarudi hapa, lakini tutashare na tuendelee kupiga story kuhusiana na muziki huu wa asili. Tufanye njia gani ili tuweze kupata promotion na muziki uweze kuwa juu zaidi, kwa sababu lengo letu ni sauti za Afrika Mashariki, au vipi? Kama sauti za Afrika Mashariki tunataka tujaribu kupushi huu mziki uweze kufikia kula ambako watu wengi wanatamani uwe. Mimi nasema Tanzania, niko na Ian, hii inaitwa Haki za Msanii kupitia Midundo Radio. East Africa, ngoma ambayo kaifanya Ian. Of course kuna ladha ambayo unaisikia kwenye ngoma, pengine ngoma zingine sizisikii, au ndo maana halisi ya mziki wa Afrika.
Katika kupiga hii miziki Afrika sisi tunapiga style zote. Hii ni reggae yenye vionjo kidogo, kuna vigoma goma nimeviingiza humo vya nyumbani.
Okay. Nimeona hapa mwishoni mwishoni hapa naona kabisa kuna namna staili iliyama hapa.
Sasa sisi tunafanyaga fusion.
Fusion maana unachanganya kidogo vitu vya asili afu unafanya nao muziki mwingine. Ni kama tukirudi kule mwanzo nilikuwa nasema tunatafsiri ule muziki, unautafsiri kivyako, unaingiza na vitu vingine, unakuwa wa kisasa. Kwa hiyo hapo ukimpigia mtu yote huo anaona muziki wa kisasa, lakini kuna vitu ambavyo vimeingia ingia. Na hii ni reggae, reggae pure reggae ambayo nimeamua kuingiza na vitu vingine. Na ipo nyingine ambayo hiyo ukiisikiza utasikia kabisa ni traditional ni. Kwa hiyo sisi tunafanya research, yani sisi tuko kwenye research.
Eh bwana, noma sana, tunafanya research na tuko tunapiga story hapa na Ian. Unataka kusikiza ngoma yake inaitwa East Africa, inakuwa upload pale ambapo namkuta mtu anaimba kusifia of course ukanda ambao yeye anatoka, lakini kwa mahazi ya raga, na of course inakuwa ni mzuka sana pale ambapo unaona kabisa kuna vitu navisikia ambavyo ni mchanganyiko, so ndio maana halisi ya kwamba yeah, washikaji kweli wanafanya na muziki unaenda kwa sababu tu wameamua kufanya vitu vingi vizuri. Mi bado kuna kitu ambacho nakiwaza. Aya, ni sasa hivi anaingia sana studio au anapenda sana kufanya muziki wa live bila hata kuingia studio?
Aha. Mimi sasa hivi na studio, unajua unakwenda kutengeneza kazi. Afu live unaifanya ile kazi ya studio unaionyesha kwa watu.
Unaonyesha.
Kwa hiyo mara nyingi sana ukiona naingia studio hiyo nina kazi nataka niandae. Lakini sasa hivi nafanya najiandaa kuna live na bendi yangu na nadhani Jumamosi hii inakuja hapa na tukaa tuna pia kidogo pale na marafiki zetu makaka wana siku yao ile Bob Marley Day pale wanaita Rasta Land pale nadhani Ununio pale.
Okay, wapi hapo? Ah, Ununio, hapa pale beach au?
Ehe.
Ah, Ishiki Star.
Nadhani kuna jina inaita Rasta Land I think. Au kitu kama hicho.
Huwa mnapiga kuanzia saa ngapi?
Sasa hiyo siku hiyo ni imeandaliwa kabisa, hiyo ni Bob Marley Day. Na itaanza jioni kuanzia saa 1 na itaendelea.
Jioni.
Kwa hiyo siku hiyo inakuwa kila mtu anayeperform.
Na itakuwa ni Juma ngapi?
Hii itakuwa Jumamosi.
Oh yeah. Bwana, Jumamosi inabidi midundo bwana tudondoke pale tukaone vile ambavyo muziki unafanyika kwa sababu si huku ndo kwetu bwana, kwa hiyo lazima tufike sehemu zote hizo tuweze kuona ndugu zetu wanafanya vitu gani na maisha yaendelee pia.
Karibu sana. Karibu sana.
Kwa hiyo utakuwa unapiga hapo.
Mimi pale ya siku hiyo nitapiga, nitakuwepo na bendi yangu. Na siku hiyo kwa sababu ni Bob Marley Day, kwa hiyo kila bendi inatakiwa ipige at least nyimbo mbili za Bob Marley, alafu unapiga na za kwako tatu au nne. Kwa hiyo sisi tutapiga kadhaa zetu pale, tutapiga za Bob Marley kumwenzi mkongwe yule, alafu tutapiga na za kwetu vile vile.
Bob Marley Day.
Yeah, itakuwa tarehe 15 Jumamosi.
Bwana, moja ya watu ambao wana icon kubwa sana sana sana. Of course kama nilisikia juzi kati hapa alivyoulizwa Jay-Z kwamba bwana wewe unataka kuwa kama nani? Ukiangalia nywele za Jay-Z sasa hivi rasta fulani ambazo ni zaidi ya zile ambazo alikuwa nazo Bob Marley. So wakati anatolea mfano akamwambia pengine mwenyewe nikifa nije kuwepo kwenye zile zama unanifurahisha kama Zezi Bob Marley. Yaani katolea mfano ni kwamba mmoja wa watu ambao anawadimaya sana ni Bob Marley. Of course, big time sana kwake Jay-Z, mmoja wa icon ya watu wengi sana duniani.
Yeah.
Lakini pia pale ambapo nasikia kuna tamasha la kumwenzi of course Bob Marley Bongo Tanzania pale Ununio, lazima of course usimke kidogo. Ni mziki fulani ambao tunaenda kusikiliza eh.
Yeah.
Mpaka sasa hivi kuna miaka mingapi kwenye game?
Mimi kwenye game hii nipo zaidi hata ya miaka 20.
Oh yeah. Legend kabisa. 20 jamani, legend kabisa.
Kwa sababu sisi mimi nishafanya miziki kama enzi ya sasa hivi kidogo tunaingia kwenye umri wa kati, tunasema utu uzima kati, kabla hatujafikia kamili lakini kati.
Yeah.
Lakini katika ujanki wetu wakati tuko vijana tushafanya hii miziki ya wanaofa wanaita sasa hivi Bongo Flava.
Kati, okay. Yes.
Mimi nishashiriki mpaka kwenye haya mashindano ya Tusker Project Fame.
Oh. Tusker Project mimi nakumbuka sana hii.
Hizo zote safari hizo, alafu baadaye tukarudi mtaani tukawa tunapiga kopi, unapiga nyimbo za watu hizi kopi tumepiga sana, tumefanya maisha kwenye hizi kopi, hizi hoteli za Dar es Salaam hapa karibu zote, Zanzibar, unaona tunapiga, alafu baadaye tena unaona lakini mbona sijakamilisha na kama kuna mashtaka yako ndani yako, mbona huu una chako, mbona piga za kwa hiyo unarudi sasa.
Okay. Yeah. Huku kama sio kwetu huku. Okay.
Ukishafikia hapo unarudi zako studio tena, unajificha, unatengeneza. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimeshamaliza album, sasa hivi naifanyia tu mazoezi na nyimbo zangu sasa hivi nyingine ukiingia kwenye hizi app za zile, mimi kule napatikana kama IU.
Digital platform, yeah. Okay.
Ukiandika IU usikate tamaa, Apple Music, Spotify, IU usikate tamaa, mimi nipo.
Okay.
Huko kote YouTube, vitu vingi tupo huko, tushaziweka nyimbo huko.
Oh yeah. IU mcheki sehemu yeyote ile, of course utapata kazi zake.
Eh. Eh. Yeah.
Mimi niwakumbushe tu kwamba haya ni bwana ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye Tusker Project Fame na of course ni muda mrefu kidogo. Yeye alikuwa anaimba nyimbo nyingi za Kiingereza.
Mimi nilikuwa na kina Hemed unajia PhD.
Nakumbuka sana mimi. Hemed PhD, yeah. Tusker Project Fame, Hemed PhD kama nakumbuka vizuri.
Nilikuwa na nyumba moja.
Ah, okay. Bana noma sana. Kuna wakati nimepost cover yako, kuna mtu alikuwa bana ulikuwa kwenye Tusker. Sasa sijui kwa nini alikuwa anapenda sana kama nyimbo za Kiingereza. Nikasema bwana akija itabidi tumuulize kwamba kwa kipindi kile kwa nini alikuwa anapenda sana kuimba nyimbo za Kiingereza wakati yeye ni Mbongo.
Aha. Kule ndani ujue kuna wana mchezo mmoja hivi wanatoa karatasi. Alafu unachagua nyimbo.
Oh.
Sasa sometimes ukidelay watu wanawahi nyimbo.
Ile nyimbo.
Unajua kule kuna kuwahi. Mimi naitaka kama kuna kugombea fulani.
Ah, okay.
Sasa mimi mara nyingi nilikuwa na style yangu moja na wachia wagombee zote, mimi nachukua ile ile inakuwa bakia, mimi nachukua hiyo hiyo.
Alafu na mshawishi. Ah.
Kwa sababu watu wanawahi zile nyepesi nyepesi kufanyia mazoezi. Sasa mimi nikasema mimi sione nyimbo yoyote itakayokuja mimi nitaimba tu. Ndio maana niliimba hata ile nyimbo mule kwenye Tusker, nakumbuka ile Hotel California.
Bana.
Kila mtu alikuwa anaiogopa.
Yes, yeah.
Kila mtu anaiogopa, mimi nikasema lete hapa.
Tumetoka kuijadili before jaje, tumetoka kujadili hapo nje, tulikuwa tumekaa bwana.
Eh.
Huyu ndugu ndo aliyeimbaga Hotel California. Bwana, kama namkumbuka vizuri huyu jamaa bwana, so experience ambayo amekuwa nayo kwenye Tusker Project Fame imekuwa kubwa sana, lakini pia experience ambayo anayo kwenye muziki zaidi ya miaka 20 na sasa hivi imekuwa kubwa sana.
Eh.
So ni package ambayo imejitosheleza. Ukisikia Ian anakuwa na bendi yake, basi jua kabisa ni package moja ambayo iko full. So hata kama unampa kazi yako, jua unatoa kazi kwa package ambayo imekamilika. Kwa sababu Tusker sio poa. Mimi nilikuwa napiga hesabu, kuna siku hivi mpaka mtu ameingia Tusker inakuwaje?
Safari ndefu mzee.
Tulikuwa tupate jibu. Bahati nzuri leo tunapiga story na inabidi tunaweza kutushare na experience kidogo kwamba mpaka unaingia Tusker Project Fame inakuwaje, japokuwa wasanii ni wengi sana East Africa.
Eh. Ile kwanza mnaanza kiwilaya.
Okay.
Unajua kama ilivyo hii Bongo Star Search.
Bongo Star Search, yeah.
Sasa ile mnaanza kiwilaya, mnapambana.
Okay.
Pale wanachaguliwa labda watu 10 au 20. Mnaingia kimkoa, mnapambana.
Mkoa. Oh, yeah.
Ikishatoka kimkoa inakuja nchi nzima, nchi kwanza.
Kikanda. Ah.
Tunatoana wenyewe.
Okay.
Tukishatoana hapa, unasogea Nairobi. Ukishasogea Nairobi pale mnafanya sasa kikanda, yani East Africa, kuna wa Rwanda, wanani, wanani.
Oh.
Ile ndio siku ambayo unaimba ukiwa max hazijatosha, unarudi huku, unapanda ndege unarudi nyumbani.
Eh. Oh.
Sasa pale ndio unakuwa ukishinda pale, ukishawashinda wenzako ndio unaingia kwenye nyumba. Kwenye nyumba ile wale ni finalist. Kwa hiyo sisi mapambano yale mpaka unaingia kwenye nyumba, ukishaingia kwenye nyumba sasa mle kuna ndani kuna maigizo, kuna time wanakudisturb usiclaim nyimbo yako.
Ah. Ah. Ili okay.
Kwa sababu wanakupa masaa mawili. Alafu anakuambia tunataka ufanye maigizo kipatiki hapa. Inabidi uclaim pati hapa. Kwa hiyo wanakusaulisha usifanye mazoezi ya muziki. Kwa hiyo na time ya kulala ikifika unatakiwa ulale.
Ili mradi
Sasa wengine wanasema mimi nitafanya mazoezi baadaye bwana. Time ya kulala ikifika unaambiwa kalale.
Baki kalale. Oh.
Kwa hiyo mpaka kesho ikifika kama hujaishika ile nyimbo, ukipanda jukwani wanataka watu wengi wachapie ili wakuweke kwenye probation, hapo probation ile ndio utamu wa mchezo wenyewe.
Wanduke. Oh.
Mtu unapokuwa kwenye huko una wasiwasi pale, unaona sijamaliza, nimekosea nyimbo ya watu, watu wanaanza kukupigia kura, ndio hela zinaingia pale.
Imekuwaje?
Unajua ile game.
Oh, yeah. It's game kweli. It's game. Mimi nimefurahi sana kupata uzoefu wa Tusker Project Fame ambayo pia nadhani sasa hivi kidogo haifanyiki, sijui kwa sababu gani, lakini nadhani pia inaongeza knowledge, lakini na mvuto pia kwa vipaji vingi ambavyo pengine havipati nafasi sana mtaani.
Imesimama hata na vile vile kule kuna vitu vingi unajifunza ukikaa kama kwenye ndani ya nyumba.
Okay.
Siku usiku ninafundishwa jinsi ya kuongea na waandishi wa habari. Unaambiwa kuna aina ngapi za waandishi wa habari. Na unaambiwa una react vipi unapokuattack au una react vipi.
Yeah.
Unajua kuna vitu vingi unafundishwa kwa sababu
Bana, sisi waandishi jamani. Tuna maswali yetu.
kuna maswali labda ya kuingiza, yani swali ambalo afu unajua hapa mimi niko live, watu wanaona afa anauliza huyu jamaa.
Wanaangalia hapa na
Kwa hiyo inabidi wewe una busara, sivyo unaweza kuharibu. Na hapo ndio unaweza kuporomoka au ukapanda.
Ah. Au kapanda.
Kwa sababu kwa hivyo vitu wanakufundisha mapema, wanakuambia bwana ukitoka hapo utakuwa star.
Okay.
Na kweli ukitoka nje kwa kipindi kile mimi nilikuwa hata kupanda daladala sometimes nikaona da.
Unaogopa, nitapandaje daladala?
Ukipanda tu unakuangalia usoni afu watu wanaanza kutabasamu, unaona.
Si huyu.
Sasa unaona watu washanijua. Yaani ilikuwa ni shida kwa kweli. Yaani kwa
Si huyu, lazima tukuangalie, si huyu. Lazima tukuangalie.
sasa mimi nataka kutumia usafiri wa kawaida, sitaki hapa taksi, sina hela ya taksi.
Ndio hapo sasa.
Nataka nipande usafiri wa kawaida na jina ndio lishakuwa kubwa. Ilikuwa ni shida.
Kipengele.
Kwa Kwa hiyo wale wanakutrain kwamba unakuwa na hii na una ustaa kama huu, kwa hiyo jinsi ya kuutunza ni hivi na jinsi ya kuavoid ni hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingi watu wanajifunza kuingia mule ndani.
Okay.
Eh, sana.
That's good. Bwana, tunaenda kusikiliza wimbo mwingine wa Ian unaitwa Hakuna Nafuu au vipi? Hakuna Nafuu mpya, si ndio?
Yeah.
After hapo utakuja kumalizana na Ian. Nadhani leo utakuwa una enjoy sound fulani, story nzuri ambazo Ian amekuwa nazo kwenye game kwa sababu ni mtu wa muda mrefu. Namwona Godi, namwona Nainatis, namwona Ray Baro. Of course, ukikaa hapa najua utapata vitu vingi sana. Hata kama wewe ni msanii ambao unafanya mziki wa kawaida pia najua kwa kile ambacho nakisikia kupitia Midundo Radio utakuwa umepata kitu ambacho ni uzoefu na experience kubwa sana ambayo amekuwa nayo Ian. Ilikuwa special day kwa ajili yake. So, twende tukasikize track then mimi nitarudi hapa kupiga story na tumalizana. Maisha ndio vile ambavyo nafanya. Naitwa Swaiba Tanzania, inaitwa Midundo Radio.
Haki za Msanii Exclusive. Sasa hii ni Haki za Msanii.
Eti wasema nilime, tena wataka nijitume, hakuna msaada, hakuna masoko. Eti wasema nisome, yes, elimu ni ufunguo, aya, hakuna ajira, watukatisha tamaa.
Oh, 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 oh.
Ah, hizi mpya mpya hizi zitoe kwa sababu
Eh.
Eti wasema nilime, tena
zilikuwa mpya, kwa sababu zilikuwa ziko nyingi.
Ah,
wataka
Eh, kwamba hii hapa
basi
nijitume,
hii ya nini, hii ndio mpya sasa.
sawa. Sawa.
hakuna
Eh, kwa hiyo utaifuta tu mpya.
Mimi nitazifuta ya.
msaada, hakuna masoko.
Hapo jue kuna nyimbo nyingine nimetumiwa pale.
Eti wasema jiajiri, tena
Niliambiwa nisikilize tu hata haijatoka.
Eh.
wataka nijitume,
Sasa mimi nimekuwa nimeleta huku ndo naiona sasa hivi hapa.
Eh.
wanivunjia kibanda, wanipoteza malengo.
Ah. Ngoja nizihamishe hizi nirudi kule kawaida. Ah,
Maisha haya mpaka lini? Kila siku hakuna nafuu, twabanana au mwatubana, kila siku hakuna nafuu. Cheo si umbo, cheo si
mimi nauzoea sana matamasha, sema mbaya
Eh.
maringo, cheo
hizi za live.
Nishakuona pale nafasi eh?
si fimbo,
Eh.
Nishakujaga nafasi eh?
Nakujaga sana mimi pale.
yangu mwanzo mwenzio, cheo si utamu,
Eh, sio nimemwangalia nikasema huyu nishamuona nafasi huyu.
Nakujaga mara nyingi sana.
cheo majukumu, cheo mizigo,
Juzi nimeenda kufanya interview moja juzi ya mwisho hapa. Ilikuwa kwa wale wachoraji.
Eh.
lobebeshwa ndugu na kwambia, wengi wameshaumbuka katika dunia
Nakujaga sana pale. Si redio yetu lazima ufanye hivyo bwana.
Sawa sawa.
Ufanye hivyo.
Kabisa.
hii, na wengine sasa ni weu sababu ya vyeo hivi.
Huwezi. Sasa nataka tushike mkono hii sehemu hii.
Maisha haya mpaka lini?
Inuke, yani sasa kule kwenye ambapo watu wengi wameng'ang'ania.
Bora singeli imesimama hivi, sio kwa macho kwa macho.
Sasa nataka tutoe
Kila
Hata
macho huko huko.
siku hakuna nafuu,
Bongo Flava imesimama ile kwa macho kwa macho.
Tuone ya kweli.
twabanana au mwatubana, kila siku hakuna nafuu. Maisha ni raha, maisha ni shida, maisha msoto.
Asa nyimbo mimi mkiniletea nyingi itakuwa rahisi kuziweka kwenye playlist.
Yangu we, mimi nakwambia, maisha balaa,
Eh. Basi hamna shida, mimi nikaambia na wengine wakaleta tu, wako wengi unajua.
Waambie, waambie.
maisha ni vita,
Sawa sawa.
Kwa sababu hizi nyimbo mimi sina nyingi.
maisha kaza twende
Sisi
Eh.
yangu we, mimi nakwambia, wengi wameshapotea katika
protocol ya muziki wetu hapa ni Afrofusion. Lakini sasa hizi nyimbo tunazitoa wapi? Ina maana download nyimbo za nje ndio tunazipiga.
Ndio.
dunia hii, na wengine sasa machizi
Ina maana nyinyi mkituletea hizi nyingi inakuwa rahisi sana.
Sawa sawa.
sababu ya maisha haya. Maisha haya mpaka lini? Kila siku hakuna nafuu, twabanana au mwatubana, kila siku hakuna nafuu.
Hakuna mpya.
Ndio wimbo ambao unaosikiliza sasa hivi kupitia Haki za Msanii ya Midundo Radio. Nimekuambia asante sana ambao unaenda kutusikiliza sasa hivi. Of course anaitwa Ian. Ian, wimbo unapatikana kwenye albamu yako eh?
Upo kwenye albamu yangu.
Albamu yako inaitwaje?
Inaitwa Usikate Tamaa.
Ah, Usikate Tamaa.
Ehe.
Jina lenyewe lina sound.
Eh,
Usikate tamaa kwa sababu safari ya Ian imekuwa ndefu sana, ndio maana nakwambia usikate tamaa.
ni ndefu sana.
Of course ni albamu ya nyimbo ngapi?
Nyimbo 8.
Ah, okay, nane.
Eh.
Yeah, nyimbo nane za kufanya huu mziki huu.
Mm.
Of course ni kitu. Nilikuwa napiga story siku moja, wanakuambia sasa hivi wasanii wengi hawaandiki story kwenye nyimbo zao.
Mm. Ndio.
Sijui kwa upande wenu.
Sisi
Na nimesikiza nyimbo zako mbili before hujaendelea.
mm.
Naona ni story ambazo umeziandika. Ya kwanza East Africa mpya, of course umezungumza vitu vingi sana.
Mhm.
Hii hakuna nafuu. Ni story pia ambayo inazungumza vitu.
Mm. Mm.
Upande wenu story imekuwa ni ina make sense sana kwenye muziki wenu.
Story ndio inafanya mziki uishi milele.
Mm.
Unajua maisha sisi tunaishi na visa na matukio.
Oh yeah.
Sasa kwenye nyimbo yako kama kuna matukio, kuna visa, nyimbo yako inasaidia, inaweza kukaa muda mrefu kwa sababu mtu likimtokea anakumbuka nyimbo fulani inashabihiana na lile tukio lake.
Mm. Mm. Okay.
Lakini vijana wa sasa hivi wengi wanaandika sana mapenzi, lakini mimi siwalaumu sana kwa sababu umri wao, unajua umri ule ndio umri ambao mtu unaweza kumtambua mwanamke, labda mwingine yeye anaweza kumtambua mwanaume, labda nadhani ni njia moja wapo.
Mm. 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 Mm.
Lakini sisi upande wetu huku nyimbo zetu nyingi sana hatuongelei sana mapenzi.
Mm.
Tunaongelea mapenzi, sio kwamba tuongelee, lakini sio kwamba ndio issue kwamba lazima uandike hivyo ili utoke.
Mm. Story is a content. Mm.
Hapana, kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kuongea duniani.
Kwa sababu kuna vitu vingine.
Unaona, kuna mambo mengi. Sisi binadamu tunafanya vitu vingi sana. Kuna matukio mengi sana yanatokea, sio matukio ya mapenzi tu.
Okay. Umefanya reggae ya East Africa. Mimi nataka nijue hii idea ya kwamba ngoja niandike kitu ambacho kita combine East Africa yote.
Ndio. Mm. Mm.
Hii imekujaje?
Mimi kwa sababu unavyojua mimi kwa sababu sisi hapa sisi Tanzania, lakini tuna majirani zetu Kenya, Uganda na hii sehemu inaitwa East Africa.
Yes.
Na ukiangalia sisi tunashirikiana kwa vingi, biashara nini, na vile vile sometimes nimepata chance za kusafiri huko nje za nchi.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa sometimes unaweza kwenda kwenye nchi ukaambia watu mimi natokea Tanzania, mtu atakwambia Tanzania ndio wapi? Unaambia East Africa.
Oh.
Ah, East Africa.
Eh.
Kwa hiyo kuna vitu lazima utaje ili Tanzania ijulikane.
Ah, ili ionekane.
Labda sasa hivi kidogo tunaweza tukawa maarufu juu kwa sababu ya mambo ya COVID, sisi tulikuwa tuko tofauti na watu wengine.
Okay. Ah, bwana, piga nyungu.
Na mlima wetu Kilimanjaro ndio unaweza kuna vitu ambavyo ukivitaja ndio unaweza watu wana connect au utaje Zanzibar.
Oh yeah.
Ah, Zanzibar.
Ah, Zanzibar.
Unaona? Kwa hiyo mimi nikaona sasa kwa nini tuseme Tanzania, kwa nini tuseme Kenya, kwa nini tuseme Uganda, kwa nini tuseme East Africa?
Yeah.
Kwa sababu sisi tunatokea East Africa.
East Africa, oh yeah. Okay.
Unaona, kwa hiyo mimi nikajaribu kuelezea vitu vilivyokuwepo vinavyopatikana East Africa. East Africa ni sehemu nzuri na ukiangalia ni kweli, maana nimetembea sehemu nyingi nyingi ukilinganisha na kwetu, kwetu kunapendeza sana.
Mm.
Sisi tuna mambo mengi mazuri, tunajidharau tu wenyewe.
Mm. Oh, bwana.
Sisi tuko vizuri sana.
Na experience pale Zanzibar.
Nature Mungu si katupendelea. Amini usiamini, sisi tumependelewa huko.
Mm. Okay.
Kuna vitu vingi sana viko vizuri.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaona kwa nini tusiongelee huu utukufu wa Mungu kwetu sisi? Watu wengine hawavijui, watu wengine hawavijui, lakini sisi tuna vitu na watamani wanatoa mahela kuja kuvitembelea hivyo vitu, sisi tunavyo tu.
Ni tuache vitu vingine havijui, na hawana pia.
Unaona?
Tunaviangalia tu.
Vipo tu. Kwa hiyo mimi nikaona ngoja tuongelee huu utukufu tulobarikiwa na Mwenyezi Mungu, na vile vile tutangaze kwa wengine ambao hawavijui waweze kutembea one day.
Okay. Big time sana. Of course nimepata experience sana pale ambapo nilienda Zanzibar kwenye Sauti za Busara. Ni moja ya tamasha ambalo linajulikana sana duniani huko. Lakini sisi Tanzania tuko hapa tu. Kwenda tu hapa tunaona uvivu kuvuka tu kwenda pale. Lakini ninapopiga story na Ian hapa ananikumbusha baadhi ya vitu ambavyo pia Tanzania tunavyo lakini sisi hatuvitumii. What next? Ian, sasa hivi una wanafunzi wako ambao unawakochi kwenye muziki?
Kwenye huu mziki mimi tunapiga na bendi. Na ile bendi mimi siwezi kuita wale wanafunzi kwa sababu wanaopiga nao wanajua.
Mm.
Katika bendi yetu si karibu wote wapiga vyombo pale miongoni mwao wote ni walimu wanafundisha kama sehemu tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo pale tunakuja hapa tunasikiliza vibe, kila mtu anaingiza idea yake, tunakubaliana.
Mm.
Ikikubalika imepita. Isipokubalika basi mtu yule aingiza ile vibe inabidi atafute kitu kingine cha kuingia nacho.
Kubalika.
Kwa hiyo tunacheza mchezo huo, sio mchezo wa kufundishana pale.
Okay.
Pale ni mchezo wa kujaribisha ideas. Itakayokubali ndio lazima ikubalike na watu wote na bendi nzima.
Okay.
Mimi nataka ni swali moja wakati tunaelekea mwishoni mwishoni. Kwa nini Tanzania watu wengi hawapendi kusoma muziki? Wanasema ni kipaji, lakini pia kuingia darasani hawataki. Kwa experience yako.
Mimi muziki nimesoma.
Sasa umesoma, sasa nataka nijue experience yako.
Sasa kinachokuja ni kwamba watu wengi wanazungumzia kwamba wanasema kwamba kusoma muziki sio, lakini mimi najaribu tu kuwapa ushauri tena na tena kwamba unaposoma muziki unakusaidia vile vile kupiga miziki tofauti.
Oh yeah.
Kwa sababu unajua ukiwa ujui muziki, ukawa wewe unajua kodi moja mbili tatu.
Ndio.
Basi kila mziki hizi hizi kodi tatu unazigeuza hivi, unazigeuza hivi, unazigeuza hivi.
Oh.
Mwisho wa siku watu wakikusikiliza tunaambia au naye hawezi kubadilika.
Ndio. Yule yule.
Kwa sababu gani? Hauna utaalamu. Lakini ukijifunza mziki, ile tongo tongo lile usoni linatoka.
Ah, okay.
Unaona baada ya kuona njia moja unaona njia 1000.
Njia nyingi. Ah.
Ngoja niamue kupita hapa, leo sipiti hapa, ngoja nipite hapa. Kwa hiyo kuna opportunity na nafasi nyingi sana za kujaribu vitu vingi vipya ukisoma mziki.
Okay.
Na mziki utakusaidia mambo ya kuimba ni hivi ni vipaji. Lakini kusoma mziki vile vile unakuja kukusaidia wakati wa utunzi wako. Jinsi ya kuingiza, kuna vitu vingi ambavyo utapata faida kama ukiujua mziki vizuri.
Okay.
Ukiujua kwa kusoma. Na vile vile kwa mfano watu wengi sana mtu anaweza kanapiga mziki pale ukamuuliza bwana mziki wako uko kigani huo? Hajui.
Oho.
Unajua hapo ushamhamisha hapo na ujue tayari story anaweza akakuhama hata kukaa na wewe tena.
Kipengele.
Lakini kumbe ile music ina keys, kuna bwana pale pale nimesikia ulibadilisha kidogo, kuna vitu vinaitwa modulation.
Ah.
Sasa kama hujasoma mziki utajuaje mambo ya modulation, mambo ya kuamba key, mambo bwana hapa tuipotezee tupige chromatic scale, bwana hapa tupige, kuna vitu vingi ambavyo unavimisi kama hujasoma mziki.
Oho. Sio kwamba labda Tanzania hakuna vyuo vingi vya kufundisha muziki ndio maana watu wanasema.
Vipo vingi sana, wapo watu kibao wanajua huu mziki na wanafundisha.
Kweli?
Sema tu hawa ndugu zetu wamepata hela, wanapata uvivu, mazoezi ba.
Uvivu. Wamesahau.
Wengi unakuta mazoezi ba. Unajua mziki ni kama football. Unaona football lazima ufanye mazoezi.
Lazima uende mazoezini.
Football usipofanya mazoezi unachoka, unaporomoka. Sasa mziki nao ni hivyo hivyo. Kuna mazoezi ya kila siku. Na katika hayo mazoezi ndio kuna vitu unavigundua humo, na kama unaujua mziki umeusoma ndio kuna vitu vingine unavigundua zaidi, kwa sababu ukiwa umesoma una chance ya kufanya research.
Yes.
Unaweza ukatafiti kwa nini hii na hii haiendi. Ngoja nijaribishe hii na hii. Hapo ndio ugunduzi unapotokea hapo. Unaona, unapojaribisha vitu ndio unagundua, unatoka baada bwana hiyo sijawahi kuisikia sehemu hiyo yako. Ndio inatokea hapo. Na sasa pale sasa sisi wanamuziki wetu mara nyingi sana utakuta mtu anaandika mashairi, beat analo producer.
Oho.
Unaona eh? Producer ndo anajua ule uchawi wote uliokuwa pale, lakini yule mwimbaji hajui kitu, yeye anakuja kuingiza melody tu.
Hajui chochote.
Kumbe ungekuwa kidogo na idea hata kagita unashika, kwa hiyo ungekuwa mnabishana kidogo na producer.
Oh.
Ah bwana, mimi sitaki kodi hii bwana.
Na bwana pia nataka di.
Niingizie hii hapo. Wewe unaweza kubishana na producer yule. Kwa hiyo producer anaweza asikuburuze. Unajua sasa producer anafikia time anaweza akatoa beat moja kwa watu watatu, watu watatu wote wanaimbia beat moja.
Yeah, ipo kwenye Bongo Flava hiyo. Ipo kwenye Bongo Flava.
Unaona eh? Sasa kwa sababu gani wana muziki wenyewe hawajui muziki, hawajui kodi, wanajua kuimba tu melody. Akisikia beat anapandia juu tu. Kumbe sasa ungekuwa unajua muziki mwenyewe, producer akikupeleka kule anambia mimi hizi kodi sizitaki kwa sababu hizi kapiga fulani bwana, mimi sitaki kufanana naye. Mimi nataka kodi zangu zilie hivi. Unakuwa na decision. Sio unanipata?
Treasure, of course, umenipata vizuri sana.
Eh.
So katika ule mziki wako ule inabidi tafuta watu wa kujifundisha bwana, ujifunze mziki, uache zile mbanga mbanga za hapa na pale, ili mradi tu uweze kujua vitu vingi sana kwenye mziki.
Na ndio maana inakuwa wengi wanapiga muziki wa kuungaunga. Utakuta akachukua kipande cha huyu, kipande cha huyu kinageuzwa geuzwa kwa sababu ndio hiyo ndio haya matatizo yenyewe.
Kaungia huku, kaungia huku.
Lakini kama ukiujua muziki kwanza unakuwa muoga kukopi kitu cha mtu moja. Sababu unajua hapa mimi nikifanya hivi hiki kitu cha, kwa sababu unajua kabisa huyu jamaa kodi zake anapita G A D.
Oh. Okay.
Sasa mimi mbona napita humo humo? Kwa hiyo mimi ngoja nigeuze sasa, badala kupita G mimi nitapita labda B. Alafu hii A mimi sipiti A, mimi nitafanya E, nitapita minor. Unajua kuna minor, kuna major, kuna diminished, kuna augmented.
Oh. Okay. Oh.
Hivyo vitu vyote hivyo vinakusaidia wewe kubadilisha ule muziki ukawa na ladha yako wewe.
Okay.
Ndio maana ni vizuri usome. Na kusoma wala sio kazi.
Ah. Ndio. Walimu wako wengi.
Shule wengi, afu shule yenyewe kama sio kama zile za zamani wengine uchague bakola. Hii unasoma kiutu uzima, mtu kakaa pale anakuelewesha tu bwana, hii ndio hii, hii ndio hii.
Nakuelewesha.
Ukikaa peke yako unajaribu jaribu, ah kumbe ndio hivi. Hivyo hivyo, wala sio masomo ya kusema utachukua miaka 10 au mingapi.
Ni masomo mafupi tu.
That's true, man. So, yoyote ambao unahitaji kusoma muziki basi tem ni ya kwako pia. Kasome muziki ili mradi ujue muziki vizuri. So, acha kukopi kopi na kufanya vitu ndio raha ya kufanya muziki wa live. So, ukisikiliza Midundo Radio utatoka na madini makali sana. Inaitwa Haki za Msanii. Bwana, tumalize kitu kimoja cha mwisho. Juzi bwana kulikuwa na mtafaruku hapa. Pale Basata bwana, baada ya kusema tu bwana tunakagua nyimbo, ikawa ni tafrani bwana. Huku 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 mpaka wizara ilivyotoa, Mheshimiwa Bashungwa alivyosema bwana sasa hivi tusitishe kwanza ile zoezi. Inaonekana watu wa live halikuwagusa sana lile. Sijui kwa sababu gani.
Sasa kwa sababu gani? Wewe umesikiza nyimbo zangu hizi?
Yes.
Hizi hata nikipeleka BASATA hamna mtu atakayezuia kwa sababu mimi naongea maisha ya kweli. Sijamtukana mtu humo, sijaandika mtu, sijaandika utupu wa mtu. Maana kuna nyimbo nyingine mtu anaandika yani mambo yani sisi wengine tuna watoto.
Yeah, kweli familia.
Sometimes wanaimba hizi nyimbo za Bongo Flava mpaka unataka kujificha chini ya meza. Kwa sababu yeye hajui anachokiimba, yeye anamtoka tu. Lakini unajua kile kinachoimbwa pale. Kwa hiyo mpaka unaogopa na jamani hizi nyimbo.
Ndio.
Kiukweli ni kwamba sisi watu wa huku tunaandika hivyo kwa sababu sisi ni bendi, si mtu mmoja.
Ndio.
Bendi tunajadiliana, mashairi yakitoka watu wanaona, hiyo bwana hata, hiyo bwana hata. Kwa hiyo kuna vichwa vingi vinachangia mashairi.
Toa hiyo.
Mashairi unaweza kama mwandishi ni mmoja, lakini kuna vichwa vingi pale vimekaa, vyote vina discuss hiyo hiyo nyimbo.
Lakini wote lazima
Kwa hiyo lazima itapita kwenye maadili mema, utotukana, hata kama tunataka kuongea vitu vya ajabu ajabu, tunaita tunavalisha nguo lugha. Je, nguo lugha unaweza kaivalisha nguo. Lakini sasa nguo lugha kaiacha uchi.
Yeah.
Kila mtu anaogopa hata kutamka, hata kukukopi anaogopa.
Huyu bwana vipi huyu tena?
Sasa sisi ndio maana ikutugusa sana kwa sababu sisi kwa kweli maandishi yetu hatuna shida nayo. Mimi naweza kapeleka nyimbo zangu BASATA hata kesho na ndio uhakika hamna mtu atakayezuia nyimbo zangu. Kwa sababu sioni sababu utanizuia nyimbo yangu kwa kitu gani? Kwa sababu mimi ninachoongea humu hakiwezi kumdhalilisha mtu yote. Hii nyimbo unaweza kusikiza wewe na watoto wako mkiwa mmekaa nyumbani.
Oh yeah.
Lakini sasa wengi wanaogopa ukiangalia ni zile nyimbo za tunaziita hizi flavor ambazo unajua kuna kitu kimoja. Kuna nyimbo unaweza ukatoa release kwenye maredio, kwenye ma TV, alafu kuna nyimbo za club.
Ndio.
Unajua kuna nyimbo za club ambazo hizo unaimba matusi, unaimba kila kitu.
Wenzetu wanafanya two version, yeah.
Kwa hiyo lazima unakuwa na two version. Kama una hamu ya kuimba matusi, fanya za night club, imba kwenye night club, usiimbe kwenye ma TV, kwenye redio.
Yes. Unaimba? Okay. Ndio.
Alafu nyimbo za busara weka humu kwenye TV, kwenye redio, kwa sababu humu hivi vitu vinasikizwa mbali, vinarekodiwa.
Kwenye radio, yes. Ndio. Yeah.
Unaweza ukajizalilisha, wanasikiliza watoto wako, wanasikiliza wakwe, wanasikiliza ndugu, wajomba.
Oho. Ndio.
Sasa zile night club wanakuja kule ni watu ambao wako tayari kwa night club.
Yeah.
Kwa hiyo hata ukiimba matusi it's okay, sababu ile eneo tayari ushaambiwa night club.
Ndio.
Lakini version unataka kuleta kwenye vyombo vya habari usilete hiyo.
Kosa kubwa sana hilo. Bwana, Midundo Radio kama kawaida nimekuambia tunapiga story na tunashare vitu vingi sana, lakini of course ndo tumefikia mwisho. Mimi nataka uniambie kitu cha mwisho ambacho unacho kwa mashabiki zako, na watu wengi ambao pengine walimiss Ian, anapatikana wapi? Kwa sababu kodi za Ian lazima tujue anapatikana wapi, ili wale watu ambao wanasikiliza leo kipindi walikuwa wanamtafuta Ian, wanataka wajue sehemu yake ya kazi, aidha kama ni weekend inapatikana sehemu hii au sehemu yake ya kila siku ni sehemu gani?
Mimi bwana, mimi naweza nikasema kwamba nina vipaji vingi vingi. Mimi vile ni dancer na ni mwalimu kabisa, nafundisha dansi, nafundisha yoga, mazoezi ya kawaida yale.
Oh yeah. Ndio.
Naona na vile vile nafanya mziki. Sasa mziki huwa tuna kijiwe chetu pale Oysterbay pale. Huwa tunakutanaga na marafiki zangu karibu na Food Lovers pale.
Okay.
Hapo ni kona yetu ambapo tunafanyaga mazoezi na mara nyingi tunajipanga kwa ajili ya matamasha, kama mtu ana kazi zake tunawasiliana.
Ndio. Okay. Ndio.
Alafu sehemu ambayo mimi napatikana sana ni mimi na partner wangu tuna shule ya dance inaitwa Muda Africa.
Okay. Oh.
Sasa mimi pale ni artistic director. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa napatikana pale kwa sababu mimi pale nafundisha wanafunzi mambo mengi. Tunafundisha vijana ambao tunaita vijana wa mtaani, vijana ambao wanahisi kwamba wamekosa elimu, lakini sisi tunajaribu kuwapa ujuzi ili wawe na thamani nao kwenye maisha.
Ndio.
Kwa hiyo tunawafundisha pale dance, tunawafundisha iko Kijitonyama pale karibu na Mama Salma, babaye Mama Salma Kikwete, kuna sekondari inaitwa Mama Salma Kikwete Sekondari, tunaangaliana nayo.
Ndio. Ambao ndio iko wapi hiyo? Kijitoni. Yes. Na inakuwa ni saa ngapi?
Sisi pale masomo yanaanzaga saa 4 mpaka saa 11 jioni.
Asubuhi.
Kwa kuna madarasa yanapishana. Sisi tunamiliki, tuna wanafunzi karibu 35 ambao tuna train Na mpaka sasa hivi kuna wanafunzi karibu 30 washamaliza chuoni kwetu na wako kwenye ajira sasa hivi, wengine wako Ulaya, wengine sasa wameanzisha matamasha nao, wengine wamekuwa watu wakubwa kabisa.
Oh yeah. Okay.
Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kwamba tunawapa mafunzo ya miaka 3 na mtu akitoka pale anakuwa anaweza aka-apply kazi online. Tunafundisha kompyuta, tunafundisha Kiingereza, tunafundisha kucheza dansi, tunafundisha theater ambayo ndani ya theater kuna maigizo, kuna for music mimi ni part nyingine ambayo ni sehemu yangu nyingine ambayo ni binafsi.
Okay.
Kwa sehemu kubwa inapatikana mara nyingi pale Kijitonyama kwa sababu pale mimi niko kazini, afu nikitoka pale yale masaa yangu ya jioni yale kusema kwamba sasa napumzika, ndo namalizia kwenye muziki.
Oh. Good sana. Eh bwana, tutafika hapo zeni nitakuletea YouTube pale. So kikubwa we subscribe channel yetu, alafu utaona kile ambacho kinafundishwa huko. Mimi nitatoa nafasi. So vijana wangu tutaenda pale bwana, tukachungulie kidogo, tukapate pate maujuzi pia, lakini pia tukuletee yale yote ambayo ndugu zetu pia wanayafanya pale. By the way, Instagram natumia majina gani?
Sana. Mi Instagram natumia iju.music.
Okay.
Ingawa sijakuwa busy nayo sana kwa sababu tulikuwa najaribu ku update hii nani hii ya shule kwanza.
Update vitu.
Nilikuwa naiweka ikae vizuri kwanza alafu ndo tutarudi kwenye sound. Na bendi yenyewe sasa hivi si ni mpya kidogo.
Okay.
Kwa hiyo vitu watapata, wategemee kupata vitu vingi sana kwanza sasa hivi kwa sababu bendi sasa hivi ishaanza kushikana na hii Jumamosi tunakupiga hii ndo naweza kuambia kwamba ndo show yetu ya kwanza toka tuanze tuunde hiyo bendi.
Oh. Okay.
Na kwa kweli tumeshashikana sasa hivi na sound inalia vizuri.
Yeah. Okay.
Na waamini jamaa naofanya nao wako vizuri. Kwa hiyo
Tutegemee mambo mazuri.
mambo mazuri wategemee. Na utaona kwenye Instagram, kwenye Facebook wataanza kuona mambo. Ingawa sasa hivi imesimama kidogo lakini wataanza kuona mambo very soon.
Big time sana. Bwana anaitwa Ian Mia bwana, asante sana kwa time yako aisee.
Bana, asante sana.
Midundo Radio always tunawakaribisha wote ambao wanafanya mziki wa namna hii. So kama uko sehemu yoyote unafanya this kind of music, unaweza kucheki tu, sisi tutakupa nafasi hapa. Zaidi tutakuja kupiga story nyingi sana. Unatutia ngoma zako hapa. Mambo yanakuwa ni mengi. Mimi nasema Tanzania, of course, asante sana ambao ulikuwa nami kuanzia saa 1 mpaka 4 mwanao tunavyosepa. Kikubwa endelea kusubscribe channel yetu, lakini pia kama ulimiss kuona hichi ambacho tumekifanya, so chap kidogo fika pale YouTube channel yetu Midundo Online Media. Hapo cheki. Asante sana kwa nyinyi ndugu zanguni ambao mlikuwepo hapo Instagram Bomba Beats of course, Zombie Zomba JR miongoni mwa watu ambao walikuwepo sehemu yangu ya Insta story ya kwangu, lakini Insta live. So kikubwa cash pen siku tuko hapa hapa saa 1 mpaka saa 3 ndio point yetu ya msingi, lakini pia karibu sana. Asante sana kwa Eco Sana Bees, asante sana kwa Sidea Tanzania, asante sana kwa Eco Sana Terrace. Hao wote wanahakikisha kabisa mpango unakaa sawa, bila kuwasahau Emirates. Ndugu zangu pia.